Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa msemaji wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, miongoni mwa influencer wakubwa sana kwenye game ya mpira na hata nje ya mpira wa miguu nyumbani Tanzania, Haji Sunday Manara. Haji anasema njia pekee ya kutokupata maumivu na ndoa ya watu ni kunywa sumu. Nilidharauliwa na kutukanwa nikakashifiwa mitandaoni na maredioni. Sasa nimepata mwanamke wa maisha yangu, mwanamke anayejua nini maana ya mume, anayenijali na kunienzi. Iliyobakia ni kuomba tu ili ukubali matokeo. Imeisha hiyo. Mr. and Mrs. Haji Manara Bugatti. Yes, sasa hivi wako wakiendelea kupata location mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kula maisha katika mazingira ambao wao wanayafanya kwenye eneo zaidi ya moja, kwa maana ya Haji Sunday Manara. And by the way, tumekuwa tunaona videos na picha nyingi sana ambazo zimekuwa recorded kutokea kwa Haji Manara na mkewe baada ya wao kukamilisha tukio lao la ndoa. Of course, furaha imeendelea kutamalaki kwa kiwango cha VVIP katika maisha yao baada ya wao kuweza kukamilisha jambo lao la ndoa, kwa ambao unaendelea kuitizama right now kupitia hapa kwenye YouTube. Hivi kwa nini unafikiri Haji Manara ni kama anatumia nguvu kubwa sana kuweza kutengeneza publicity ya maisha ya ndoa yake yeye? Kwani Haji hii ni ndoa yake ya kwanza? Eh? Kwa nini unafikiri? Sasa hebu karibu niweze kujuza kuhusiana na sababu ambayo huenda ikawa ipo kindani zaidi katika eneo hili ambayo inaonekana kuweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine. Sasa unajua, ngoja nikupe mfano kwanza. Sasa hivi tunafahamu stories za Queen Darleen pamoja na Isaac, si ndio? Sasa stories zilikuwa zinazungumza Queen Darleen ni kama ameshindwa kulipa kodi kwenye jumba la kifahari ambalo wao walikuwa wanaishi na mumewe, na ikafikia hadi hatua ya kuweza kuondoka na kurudi kwao, lakini final kuna taarifa ya kwamba inasema Isaac amempeleka Queen Darleen kwenye nyumba ya mke wake mkubwa, na mke mkubwa ameondoka pale kwake na maisha mengine kama yakawa yanaendelea. Hivi unajua kwa nini Haji anaitangaza hii ndoa sana na fujo zote zile? Sasa taarifa zinaeleza kwamba mkeo wa kwanza Haji Manara, ambaye alibahatika kuzaa watoto wawili, alimkimbia Haji Manara na kumwachia watoto wao wawili, akaenda kuolewa mke wa pili na moja kati ya matajiri wakubwa sana ambao wanataja kuwa na maduka ya biashara makubwa Kariakoo pale jijini Dar es Salaam. Sasa kitendo cha Haji Manara kukimbiwa na mkewe ilhali walikuwa wameshazaa watoto wawili, na ukiangalia publicity ama jina kubwa ambalo Haji Manara alikuwa nalo katika nchi ya Tanzania na bado ameendelea kuwa nalo, bwana we, ni kama Haji Sunday Manara inaonekana alipata msongo mkubwa sana wa mawazo. Hata kutoka ndani inaeleza kuwa alishindwa na watu hadi ndugu wa karibu walionekana kuweza kumcheka zaidi baada ya kuonekana yeye kuweza kuachwa na mwanamke ambaye alikuwa anamtaja kuwa ni kama mwanamke wa ndoto zake, kama ambavyo huyu sasa hivi ambavyo anaweza kumzungumzia Haji Manara. Sasa bana, unajua muda mwingine wanasemaga kuna vitu vingine inabidi vitokee kwa ajili tu ya maisha mengine yaweze kuendelea, mtu kujifunza, mtu kujutia. By the way, hiyo ni sehemu ya maisha na mambo mengine yaweze kuendelea. Ila hivi tunavyoongea na hapa ambapo nakupa taarifa inaeleza kwamba yule mwanamume ambaye mke wa Haji Manara wa kwanza alimkimbia Haji na kuweza kuanza kumfuata pale Kariakoo ambako alikuwa na maduka ya biashara mbalimbali, na kama alimdharau Haji pengine labda kutokana tu na mawanda ya uchumi wake na namna ambavyo situation ilivyokuwa. Sasa hivi imekuwa tofauti sana. Yule babu bwana wa Kariakoo maduka yote yamefungwa yani. Sasa kama imefungwa maana yake amefulia. Sasa baada ya kufulia ni dhahiri shairi huenda huyu mke wa Haji wa kwanza alikuwa amefuata pengine kiwango fulani cha fedha. Sasa kama fedha ikionekana kupotea, maana yake hata yeye anaangalia namna gani ya kuweza kutengeneza mazingira kuweza kuondoka katika eneo moja ama nyingine. Sasa mke wa Haji katika sasa hivi ambaye alikuwa ni wa kwanza kabla ya huyu kumuoa, anaishi, taarifa zinaeleza anaishi Mbagala kwenye chumba kimoja. Sasa kama anaishi kwenye chumba kimoja, na hii mara baada tu ya yule baba ambaye alimfuata Kariakoo ambaye alikuwa na maduka ya biashara, baada ya kufunga maduka na kuonekana biashara zake kufulia. Sasa alipofulia, situation ambayo imekuja kutokea ndio hiyo ambayo imenifanya mimi kuja kutengeneza story na kuja kukupa hiyo taarifa, kuiwasilisha kupitia hapa kwenye YouTube channel yetu. Na inaeleza kuwa anaona aibu sana yani, kwa sababu watu wengi sana wa karibu yake walimpa kichwa, leo anaonekana kumcheka baada ya kuonekana tu kushindwa kuweza kutengeneza dhamira jambo hilo. Hii inatufundisha nini? Ni kwamba kuna muda mwingine jambo lazima litokee ili mtu aweze kujifunza na maisha mengine aweze kuendelea. Bidada inaeleza kuwa amefulia, alafu mke mkubwa aliyemkuta mambo ni swadakta, mambo ni boom boom, mambo ni murwa.
anakula kuku tu na mrija, anapiga miluzi kama kawaida. Sasa hii inaweza kana tufundisha pia, sio kila wanasema mwanamke inawezekana akawa ni wa kuweka ndani, si ndio? Wengine wanaweza kuwa ni watu ambao inabidi waweze kukaa tu na mazingira ya kuweza kufurahia na mwanamume ambaye ameweza kumkuta. Sasa kitendo alichokifanya Isaac cha kumuondoa Dareen Sinza na kumpeleka nyumbani kwake pale pale ambako alikuwa anamkaa mke mkubwa, kinaweza kaja kikaleta madhara makubwa sana, kama ambavyo tumeona pia kwa huyo mke wa Haji wa kwanza ambaye aliondoka na kuweza kumfuata mfanya biashara, lakini baada ya kwenda kwa mfanya biashara, biashara zenyewe zimebuma na maisha yamekuwa magumu. Mwisho wa siku amekimbia na kuweza kwenda kuishi zake Mbagala huko katika chumba kimoja, wakati alikuwa na hadhi ya kuishi na Bugatti Haji Manara kwenye maisha aliyokuwa ya kiwango cha VVIP. Sasa watu wanasema ngoja tusubiri ya Isaac na Queen Dareen nini kitatokea, lakini bora pengine watu wanasema angemtafutia Queen Dareen nyumba hata milioni 2 kwa mwaka, yani ya kupanga na maisha mengine kama yangekuwa yanaendelea. Au Diamond yako na mtaa wake angeweza kutengeneza mazingira ya uwiano katika eneo zaidi ya eneo moja na kuweza kutengeneza hicho. Au awape nyumba moja ya kuishi tu Diamond Platnumz ili maisha mengine aweze kuendelea, kwa sababu ni mwamba ambaye anataja kuwa na publicity kubwa sana ya kuweza kuikuza game ya muziki wa Bongo Flava na hata maisha mengine makubwa zaidi ambayo yanaonekana kuendelea kuwa kuwepo katika eneo hilo. Sasa watu wanasema hapo kwenye mtandao huwa watu wanaga majibu yani kwa Chibu Dangote. Si ndio? Sasa story iko hivyo na watu wanasubiri kuona namna gani ambavyo hii inaweza kuwa inaongea katika mazingira uwezeshi zaidi kwa Queen Dareen pamoja na Isaac, lakini pia watu wanasema iende kaja akawatokea ya Haji Manara na alikuwa mke wake baada ya stories kuweza kujitokeza katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzika kwenye kiwango kikubwa kwa ambao wanaendelea kuitizama sasa hivi. Wewe unasemaje na umejifunza nini kwenye hii story ya mke wa Haji Manara wa kwanza achana na mke wa pili na mazingira ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwa Queen Dareen pamoja na Isaac? Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.